Ukiona mshahara unaingia na mambo uliyoyapanga mpaka mshahara unaisha halijafanyika hata moja katika yale uliyoyapanga,
kuna kifungo hapo.
Ukiona una biashara, umeianza biashara imekwenda takribani miezi mitatu, ndani ya hiyo biashara hujawahi kuiona faida hata mara moja,
kuna kifungo hapo ndani.
Ukiona kwenye maisha yako umekuwa mtu wa kuanza biashara na zinakufa, unafungua leo, kesho imekufa, umeanza hii, kesho imekufa, umefungua ile, kesho kutwa imekufa,
kuna kifungo hapo. We kazi yako ni kunisikiliza nachokueleza.
Ukiona kwamba ugomvi huwa unatokea inapoingia pesa, pakiwa hakuna pesa watu wanaishi kwa amani,
kuna kifungo hapo. Kuna wanandoa, yani isipopatikana hela mpaka chumvi anaenda kuomba kwa jirani, ndoa ina amani kabisa, yani wanafurahi. Lakini ikitokea siku imeingia hela pap, ndio unaona ugomvi unaanzia hapo. Mwisho wa ugomvi ni kwamba hela imeisha. Haleluya. Hivi ni aina ya vifungo ambavyo vimeshikilia watu.
Utaona binti, kijana ametokea ana nia njema ya kuoa, alafu yeye anakataa. Wakati huo alikuwa anaomba Mungu amsaidie aolewe.
Kuna kifungo hapo. Haleluya.
Ukiona mwanamke ana mume wake wanaishi kwenye ndoa, alafu anasema afadhali mwanaume yule ningeweza kukaa naye kuliko huyu mume wangu,
kuna kifungo hapo. Ukiona mama anathamini mume mwingine wa mwenzake kuliko wa kwake, kuna kifungo.
Yaani unaona mwenzako anaishi kwenye ndoa anaenjoy kuliko wewe,
kuna kifungo hapo. Halo, unanipata eh? Nataka nizungumze na wewe na unielewe. Unisikie na unielewe. Alafu kisha nielewa, tunataka tuanze kuona matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Unajua wewe sio omba omba. Wewe sio maskini. Wewe sio fukara. Wewe ni miongoni mwa watu wenye uwezo wa fedha. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako tayari kuwasaidia wengine bila kuathirika kwenye mtaji wake. Ndio wewe. Lakini kuna vitu fulani bado havijakaa sawa.